Na kwa ardhi ya sasa, ukiwa na hati, ukitaka kubadilisha au kuuza, hutafanikiwa kuuza mpaka tupate sahihi ya mke wako. Zamani ilikuwa wanaume mnauza mali zote peke yenu. Siku hizi tumeweka masharti. Mwanaume ukitaka kuuza shamba, ukitaka kuuza ardhi, kwanza tunamfuata mkeo, tunataka barua yake ya maandishi kwamba hili shamba nalouza mume wako umekubali? Kama mama akikataa, huuzi rafiki yangu. Kama umekosa hela ya pombe, marufuku. Kwa ndio utaratibu wa sasa. Kwa hiyo mjue leo kwetu sisi katika nchi hii wanaume na wanawake mna haki sawa ya kumiliki ardhi. Sio mambo ya zamani yale unafikiri kila mali ni mali yako tu mwanaume. Mwanamke akulimiage shamba kule, akapalilie na nini, lakini ukivuna unauza wewe, unaongeza wanawake na nini, basi kazi yako. Kwa hiyo akina mama na nyinyi katika mpango huu unaokuja, kama una mashamba yako, una ardhi yako, una haki ya kupimiwa na tutakuandika hati kwa jina lako. Sio lazima ardhi yote iandikwe majina ya wanaume.